Njema Bwana ametuandalia ili tupate kufurahi na kulitukuza jina la Bwana, maana si wengi wamefika siku hii, waliotarajia watafika, lakini hawakuweza. Na kwa hivyo kwa sisi tunapenda kumshukuru Mungu kwa yote yale ametujalia, na ametupa uzima, ametupa amani, na tunashukuru kwa sababu yeye ndiye anatupigania kwa kila jambo, yeye ndiye anatutia nguvu, yeye ndiye anatufariji, yeye ndiye anatutendea miujiza ya kipekee. Kwa hivyo nina furaha kuwaletea neno la Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Majina ni Mchungaji Andrew Ogembo, Free Pentecostal Church hapa Kibera. Tunaenda kupokea neno la Mungu kutoka kitabu ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Tutasoma kwa lugha ya Kiswahili. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Jina la Bwana litukuzwe. Ujumbe wa siku ya leo, njia ni moja ya kuingia katika mbinguni. Na njia moja ya kuingia katika mbinguni. Yesu alizungumza na wanafunzi wake, aliwafundisha mara kwa mara akiwa pamoja nao, na akawa anawaelezea juu ya kifo chake na pia mateso atakayeyapata. Na ndivyo ilipofika wakati alikuwa karibu kuondoka hapa duniani baada ya kufanya kazi yake miaka 3 akiwa katika huduma, akihubiri habari njema kwa mataifa yote na kuombea waliokuwa na shida aina mbalimbali, waliokuwa na matatizo aina mbalimbali, waliokuwa wamefungwa na minyororo ya Shetani, na akaweza kuwafungua wale walikuwa vipofu, na wengine walikuwa walemavu, na wengine walikuwa wamekumbwa na mapepo ya aina mbalimbali. Aliwaweka huru. Na ndivyo neno la Mungu linatuambia ya kwamba mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Na ndivyo huyu Yesu aliwaweka huru wale walikuwa wanateseka kwa njia mbalimbali, na akawapa uzima wale waliokuwa wameamini na wale walikuwa hawajamkubali yeye kuwa mwana wa Mungu, na aliwapa tumaini la uzima. Na ndivyo tunakuta ya kwamba kupitia kwa neno la Mungu linaweza kutuweka huru. Hapa wanafunzi wa Yesu walikuwa amewaandaa kabisa, akawaambia ataondoka na atarudi kwa Baba yake baada ya kumaliza kazi. Na wakati ilipofika wakati huu, na ndivyo akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu alipoangalia aliona wana huzuni ndani ya mioyo yao, Kwa sababu ndivyo Tomaso anawauliza, anamwambia Yesu, sisi hatujui mahali unaenda. Maana walizoea wakiwa pamoja nao na wanafunzi wa Yesu, wanatembea, wanakula pamoja, wanahubiri, miujiza inatendeka, na walikuwa wanafurahia vile walikuwa wanafanya kazi na Bwana Yesu. Na sasa wakati alipowaambia ya kwamba siku zake zimefika atakapoondoka, na ndipo akawaambia ya kwamba niendako huwezi kunifuata sasa. Wakati huo Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba wakati huo alikuwa anaondoka, aliwaambia ya kwamba hawataweza kwenda pamoja nao kwa sababu yeye alikuwa anarudi kwa baba yake. Na ndivyo wakaingiwa na uoga ya Wayahudi, kwa sababu waliona upinzani ulikuwa na Wayahudi na vikundi aina mbalimbali, kama Wasadukayo na hata viongozi wa makanisa wengine walikuwa wanapinga mafundisho yake, na waliogopa sasa, ikiwa Yesu ataondoka itakuwaje? Na uoga wa maisha ikawaingia. Na ndivyo Yesu akawa anawafariji mara kwa mara na akiwaambia ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, maana uoga unaingia ndani ya watu na ndivyo wanakosa tumaini. Na akawaambia mniamini mimi na muamini Baba aliyenipeleka, na mahali ninaenda kuandalia makao, na makao mahali nipo na nanyi mtakuwepo ikiwa mtaendelea katika imani. Tunakuta ya kwamba katika hali ya maisha watu huogopa kwa sababu ya shida aina mbalimbali, wanaangalia wanaona ya kwamba haitawezekana, lakini akawapa tumaini ya kwamba basi mniamini mimi na muamini Baba, basi hamutakuwa na uoga. Na ndivyo akawaahidi ya kwamba baada ya kuondoka atawaachia msaidizi, na huyu ni Roho wa kweli, ni Roho wa Mungu, atakuja na atakaa pamoja nao na kuwapa tumaini na kuwapa nguvu na kuondoa uoga. Maana mtu akijazwa na Roho wa Mungu ana ujasiri wa kuhubiri Injili, ana ujasiri wa kukemea mapepo yanaondoka, na nguvu za giza zinapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Na ndivyo akawaambia ya kwamba huyu atakuwa msaidizi katika maisha yenu, na atakaa ndani yenu, na atawafundisha yote na kuwakumbusha yote yale mlikuwa mmeyasikia. Na ndivyo akawaambia ya kwamba tumaini ya kwamba ikiwa anaenda mahali anaenda kutuandalia makao, na makao hayo ni mazuri mno, mahali hakutakuwa shida, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na matatizo, mahali watu watafurahi milele na milele wakati Yesu atakaporudi kuja kulichukua kanisa lake. Na ndivyo mstari wa 6 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapa ndipo kuna ushindi, maana Yesu akawaambia yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Kwenda kwa Baba, kwa Mungu, lazima tupitie kwa mwanaye Yesu Kristo, maana anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Na wakati tunaangalia ya kwamba tukija hapa mjini Nairobi, kuna njia nyingi kufika katika city kubwa hapa Nairobi. Mtu akija anaweza kutokea sehemu ya Mombasa na akija ataingia Nairobi. Mtu mwingine anaweza kutokea sehemu ya Thika anaingia Nairobi. Mtu anaweza kupitia njia ya Naivasha na kuja na kuingia Nairobi. Hata hapa Kibera, mtu akitoka Kibera kuingia town, kuna njia nyingi za kuingia katika mji mkuu, capital city ya Kenya. Na kwa hivyo tuna njia ya kwenda mbinguni, na hii ni njia moja, hakuna njia ingine.
Tunaweza kufanya kutuingiza katika ufalme wa Mungu au katika mbinguni. Ni njia ni moja, na njia ni Yesu Kristo aliyesulubiwa, akatezwa, akamaliza kazi njema na akamaliza safari, na akatuambia yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna njia ingine ya kando, hakuna njia ingine unaweza kupita vichochoro halafu upate kuingia mbinguni. Wakati huu kuna corona virus imeshika nchi nyingi katika ulimwengu, na hakuna njia ingine tunaweza kushinda hii corona au ugonjwa wa corona ni kupitia kwa Yesu Kristo aliyeshinda kifo na akapaa mbinguni, akasema niite na mimi nitaitika, na tukimuita Bwana tutapata upenyo. Kupitia kwa Yesu Kristo tunapata ushindi, maana Yesu alishinda akapaa mbinguni, na siku moja anarudi kuja kuchukua kanisa lake. Na ikiwa watu walioitwa kwa jina la Bwana watajinyenyekeza na kutubu dhambi zao, Mungu atashuka na ataponya nchi. Maana neno la Mungu li hai na linafanya kazi. Yesu alishinda na akasema yeye ndiye njia na yeye ndiye tumaini la uzima. Yeye ndiye anatulisha, anatunywesha. Yeye ndiye muombezi wetu mkuu anayetuombea usiku na mchana. Na ndivyo akasema, nimepewa mamlaka hapa duniani na hata huko mbinguni. Na huo ndio ujasiri tulio nayo, maana Yesu ndiye alichukua ufunguo wa mauti na akapaa mbinguni, akasema yeye ndiye ufufuo na uzima, na uzima tulio nayo umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Maana alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuwa na uzima, na tukiwa na uzima huo ndani ya Kristo tuna matumaini ya kwamba hata kama tunapitia changamoto aina mbalimbali, hata katika matatizo yale inayotukumba, tuna tumaini la uzima ndani ya Kristo Yesu. Na anasema kila goti litapigwa na kusema Yesu ndiye Bwana. Hakuna jina ingine mwanadamu amepewa inaweza kumwokoa, ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa na akapaa mbinguni, akafufuka baada ya siku tatu, akasema sasa mauti, uwezo wako iko wapi? Na ndivyo akapaa mbinguni. Na tuna hiyo ndio tumaini tuliyonayo ndani ya Kristo Yesu, ya kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Yeye ndiye njia ya kwenda mbinguni. Hakuna njia ya mkato, hakuna njia ingine mwanadamu amepewa anaweza kuokolewa, ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliyekuja akafa akasichukua dhambi zetu pale msalabani, na akasema Eloi Eloi lama sabakthani, yote yamekwisha. Na ndivyo akapaa mbinguni, na akatuahidi atarudi tena, na mahali ya hapo na sisi tutakuwepo. Na hiyo ndiyo tumaini ya wote wale wamekombolewa na damu ya Yesu Kristo, ya kwamba tunamngoja kurudi mara ya pili, wakati parapanda ya Mungu itapigwa na watu wote walioamini watasanyika na watamlaki pale hewani. Hiyo ndiyo tumaini ndilo la wote waaminio. Na ndivyo anasema ya kwamba yeye ndiye ukweli. Ukweli hauwezi kuwa ndani ya mtu kama Yesu hayumo ndani yake. Yeye ndiye uzima, yeye ndiye hutujalia mema, yeye ndiye anatutia nguvu ya kutembea, ya kuamka, ya kufanya kila chochote tunalofanya. Maana yeye ni mchungaji mwema, ni mfalme wa wafalme, yeye ni Mungu wa pekee, Mungu wa miujiza. Mungu anatenda kazi pamoja na wote waaminio kwa jina lake. Jina lake libarikiwe na liheshimiwe, maana ameketi katika utukufu wa Mungu akituombea na kutuinua na kututakaza. Jina la Bwana lipate kuinuliwa.
Na ndivyo akasema katika kitabu ya Mathayo 28 mstari wa 18 na kumalizia hapo. Neno la Mungu linasema katika hiyo Mathayo 28 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huyu ndiye Mungu mwenye uweza mkuu, na ufalme wake hauko begani mwake, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Yeye ndiye Mungu atendaye kazi ndani ya mioyo ya watu wanaoamini, na tunaamini ya kwamba yeye ndiye atatushindania, yeye ndiye atatutia nguvu, yeye ndiye atatuwezesha kusonga mbele na hadi tutakapomaliza kazi hapa duniani. Jina la Bwana lipewe sifa na shukurani. Hebu tupate kuomba na Mungu atatenda mema. Baba yetu na Mungu wetu, unastahili sifa na shukurani. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye umetuahidi uzima wa milele. Wewe ndiye njia ya ukweli ya kutufikisha mbinguni. Wewe ndiye daktari wa madaktari. Wewe ndiye Mungu wa miungu. Wewe ndiye Mungu unatenda kazi katika ulimwengu zote kwa watu wako. Wewe ndiye Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, na mbingu zinakuinamia na kusema wewe ndiye mfalme. Hakuna Mungu mwingine tumepewa, hakuna jina ingine mwanadamu amepewa, ni jina la Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu, aliyesulubiwa na akamaliza kazi hapa duniani na akaenda mbinguni, na akasema vile nimeenda nitarudi tena kuja kulichukua kanisa lile umeliandaa mwenyewe, umelijinunulia kwa damu yako ya dhamana. Ninakushukuru Bwana wa mabwana kwa matendo makubwa unatenda. Ponya nchi yetu, ponya familia zile zina shida aina mbalimbali, lisha watu wako wale wamepungukiwa, wale hawana riziki yao ya kila siku. Wewe ndiye Mungu umetuahidi ya kwamba wewe ndiye utawalisha watu wako, wewe ndiye utakutana na mahitaji yao ya mwili na ya roho. Sifa na shukurani zikurudie Bwana. Kumbuka wale walio katika vitandani, ukawainue kwa jina lako. Wale walio mahospitali na manyumbani, Bwana ukawatembelee kwa njia ya kipekee. Kuna wale hawajaliamini neno lako Bwana, tunawaweka mikononi mwako tukijua ya kwamba utawatenda mema, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele, haubadiliki. Neno lako lina nguvu na uwezo na mamlaka. Hakuna Mungu mwingine, ni wewe wa pekee uliyeshinda kifo na ukapaa mbinguni. Na hiyo ndiyo tumaini tulio nao ndani yako Yesu. Tawala maisha ya watu wako wanapozunguka huku na pale, Bwana utawafungulia milango wale wana matatizo aina mbalimbali. Bwana ukawakaribie na ukawainue kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa wote wanaonisikiza. Sifa na shukurani zikurudie Bwana. Tenda mema, miujiza yako ikatendeke, leta uponyaji katika nchi zote za Afrika na dunia nzima. Amani yako ipate kutawala. Linda vijana, linda watoto wadogo, linda wamama katika vile wanavyoendelea kusherekea siku za wamama. Ni neema yako ishuke ndani ya maisha yao Bwana. Utukufu ni kwako sasa na hata milele. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini,